TTCL tunataka tulete uhuru wa kuweza kutumia WiFi yenye nguvu na speed bila kila mmoja katika family kuwa na bando lake. Na hiyo ni katika kutimiza ahadi ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa kwa wananchi kwamba mawasiliano ni haki ya kila Mtanzania. Sasa jambo langu la pili ni nini ahadi yetu kwa Watanzania kwa dhamana ambayo tumepewa? Na anayetoa ahadi katika usiku wa leo ambao kiongozi wangu wa dini ameshauzungumzia, ujue kwamba hiyo ahadi ina yakini ndani yake. Na wafanyakazi wote wa TTCL ambao mpo hapa na ambao mpo katika sehemu nyingine, mimi kama mwenyekiti wa shirika natoa ahadi kwa niaba yenu kwamba hili shirika nyeti na shirika mama la mawasiliano Tanzania tumelibeba kwa weledi na tutafanya kazi zetu kwa uzalendo wa hali ya juu, kwa sababu ukiangalia mashirika ya mawasiliano, Mtanzania halisi ni TTCL. Na kutokana na hiyo tunajua jukumu letu la kubeba majukumu yetu kwa weledi mkubwa na kwa uzalendo mkubwa. Hiyo ndio ahadi ambayo tunapenda tuitoe kwa Watanzania. Na ahadi ya pili, kuna wilaya ambazo hazijafikiwa na mkongo. Tumejipanga vizuri. Ninavyozungumza hapa, tuna project managers zaidi ya 8 wako field. Tunapanua mkongo wa taifa na tunauongezea uwezo ili uweze ukakuza uchumi wetu.
Mwenyezi Mungu lazima akufungulieni na kutengenezeni mambo yenu, akuhifadhini ninyi na wasaidizi wenu wote na wale waliokuupeni mawazo haya ya kuandaa iftari katika siku ya leo. Halafu nzuri zaidi, mmeandaa iftari usiku wa Ijumaa. Hii ni Alhamisi, tunaamkia Ijumaa, usiku ambao umetajwa ukifanya ibada moja thawabu zake ni nyingi mno kulikoni siku zinginezo. Lakini uzuri zaidi, usiku huu tunaozungumza ni usiku unaozungumzwa kuwa ni moja katika yale masiku matukufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya Lailatul Qadr, masiku ambayo usiku huu mmoja thamani yake ni sawasawa na miezi 1000. Mtu akifanya jambo la kheri dogo lolote analipwa sawasawa amelifanya kwa umri wa miaka 1000. Leo TTCL umetufuturisha katika tarehe maalum haswa, tena ni muwafaka kabisa. Basi ninaamini kuwa na usiku ninavyouona umetulia kwa sisi watu wa Buruji, naona kama ndio usiku wenyewe hivi. Inawezekana mkawa mmefaulu sana na mmefanikiwa kwenye ibada hii. Hii ni ibada kubwa. Basi Mungu akulipeni kheri. Tuidumishe amani ya nchi, lakini pia tuendelee kuliombea taifa letu amani. Tunaona na tunasikia katika nchi za wenzetu, futari kama hii isingeweza kufanyika leo hapa Malaika Hoteli, laiti kama ingelikuwa amani haiko katika nchi hii. Lakini kwa kuwa tuna amani, tumekusanyika hapa, tuliombee taifa hili. Mwenyezi Mungu aendelee kulilinda na kuidumisha amani yake mpaka daima hapo atakapoamua kuibadilisha dunia kufika kwenye kiyama. Lakini tumuombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na kila mabalaa, hasadi, fitina na kila shari, yeye na wasaidizi wake wote. Lakini na yale mabadiliko anayokwenda nayo na maendeleo, Mungu ayatie nguvu na baraka, tuweze kuvuka mahala tuliko, twende mbele zaidi. Maono ya mama ni makubwa na anakotupeleka ni kuzuri, ila tu wale wasiopenda ahlul hasadi wametajwa katika hadithi nyingi. Kuna watu wenye husuda, kullu dhi ni'ma mahsudu. Mtume anasema yeyote anayepewa neema yeyote lazima husudiwe. Hata ukipewa neema ya afya tu, kuna watu hawapendi wewe uwe na afya. Ukipewa neema ya wewe kuwa unatoka kwa miguu, unatembea, unafanya mazoezi asubuhi, unakimbia, kuna watu wanakasirika, kwa nini anakimbia kimbia barabarani? Hana pa kukimbilia, ni hasadi. Sasa mama anayoyafanya ni makubwa katika nchi yetu.
Isipokuwa mwenye akili finyu na ufahamu mdogo hawezi kuona, isipokuwa ndivyo ilivyo. Haiwezekani niwatokea kila mara. Hata mtu mgonjwa wa macho hufika mahara akasema kwa jua hili haliwaki, lakini kumbe ye macho ndio yanamuuma, haoni. Na hata mwenye homa huwezi ukamwambia juisi tuliyokunywa leo hapa ni tamu, wakati ana homa, atakwambia sijaielewa, nasikia kama ndimu, kwa sababu tu yeye ana homa hajaelewa. Sasa wako wenzetu tuwaeleweshe taratibu.
Chakula ni dawa, chakula ni urafiki, chakula ni upendo. Na sisi Wakristo ukisoma katika Zaburi ya 133 aya ya kwanza katika Biblia, neno la Mungu linasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Maneno haya huwa nayapenda sana. Na sisi leo jioni hii tumekaa pamoja kwa umoja, tumekaa pamoja kwa umoja kula chakula hiki ambacho kimeandaliwa na ndugu zetu wa TTCL. Naomba nitumie fursa hii kumpongeza sana mama yetu, mwenyekiti wetu wa bodi, mshauri na mama yetu ambaye ni kiongozi wetu, Mama Zuhura Muro, kwa kazi nzuri unaoifanya kwa shirika letu hili la TTCL. Naombeni mpigie mama makofi mengi sana. Lakini pia naomba nitumie fursa hii kumpongeza mkurugenzi wetu ambaye kwa ubunifu wake na jinsi ambavyo ameamua kujitoa sadaka kwa ajili ya shirika letu tunaona linabadilika. Mpigieni mkurugenzi makofi mengi sana. Kwa hiyo TTCL tunaombea dua, barakat na salat kwa Allah awabariki katika kazi ambayo mnafanya ya shirika letu la TTCL. Lakini pili, tunapokutana hivi tunajiombea sisi wenyewe amani, furaha, upendo, umoja na mshikamano na mafanikio katika maisha yetu, ili sisi pia Mwenyezi Mungu atubariki kila mmoja kwa nafasi yake na pale alipo. Lakini la tatu, tuko katika taifa, tuko katika nchi, tunamwombea rais wetu pamoja na viongozi wengine ili Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki na mashirika mengine yote yafanye kazi vizuri na taifa letu lipate maendeleo endelevu kwa kizazi hiki na kizazi kijacho.
Tuwekeze nguvu zetu katika kuwezesha wananchi kupata huduma kwa urahisi popote walipo kwa kutumia simu, lakini pia kwa kutumia vyombo mbalimbali ambavyo vinasapoti upatikanaji wa habari na mawasiliano. Na hapa naomba pia kusisitiza malipo ya huduma yaendelee au yafanyike kwa njia zile zile za kidijitali kwa utaratibu wa kulipa fedha taslimu. Tunafikiri umefika wakati tuweze kuachana nao. Ndugu wageni waalikwa, naomba nitoe rai kwa shirika pia kuendelea kusimamia huduma za mawasiliano na kuhakikisha wateja wanapata huduma za mawasiliano kwa wakati na huduma ambazo zitakuwa na ubora. Pia niwasihi kuwa na matukio kama haya ili tuendelee kuwa karibu na wateja wenu, kujenga mahusiano mema, lakini pia kupata fursa ya kuongea na wateja wapya ambao tunategemea wataendelea kutumia huduma za shirika letu la TTCL. Aidha, naomba nitoe rai kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea kushirikiana na TTCL katika kuhakikisha miundombinu ya mawasiliano inaendelea kuwa salama ili iendelee kutoa huduma nzuri kwa wananchi wetu na kulinda usalama wa taifa letu. Na sisi kama mkoa, kutokana na ukubwa wa mkoa, kwa idadi kubwa ya wananchi walioko ndani ya mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukuhakikishie tunaendelea na tutaendelea kujipanga kushirikiana na wafanyakazi wako walioko ndani ya mkoa wa Mwanza ili kuhakikisha tunalinda usalama wa uboreshaji wa mawasiliano ambao kama shirika mnaendelea kuyafanya.